Watu wanne wameripotiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa huku wengine kadhaa wakiwa hawajulikani walipo kufuatia maporomoko ya udongo yaliyotokea katika siku ya Jumapili Februari 6 katika mgodi wa Adi magharibi mwa wilaya ya mashambani ya Mongbwalu katika eneo la Djugu katika mkoa wa Ituri. Kwa mujibu wa meya wa wilaya hiyo Jean Pierre Bakilisende, akinukuliwa na redio ya Okapi, amesema kwamba mkasa huo umetokea majira saa 10 jioni kwa saa za nchini DRC, wakati wachimbaji hao wanaotumia vifaa vya kienyeji walipokuwa katika shughuli za uchimbaji wa dhahabu katika kisima hicho cha chini ya ardhi kilichojengwa chini ya utawala wa marehemu Marshal Mobutu. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yanaripoti kwamba miili mingine kadhaa bado imekwama katika vifusi, na mashirika hayo yamenyoshea vidole vya lawama mamlaka katika eneo hilo. Na kwa upande wa kiongozi wa muungano wa mashirika hayo Cherubin Kokundilawa amesema mamlaka haijachukua hatua za kukomesha uchimbaji wa madini katika mgodi huo. Amesema kwamba wanalaani uvamizi huo wa urithi ambao unaunda hifadhi ya kitaifa na wanaiomba serikali ya mkoa kuweka sera ili kulinda eneo hilo. Meya wa mji mkuu Jean Pierre Bakilisende amesema haelewi jinsi mamia ya wachimbaji wadogo wanavyoendelea kuvamia na kuchimba madini katika eneo hilo wakati kitendo hicho kimepigwa marufuku na mamlaka. Mimi ni Harith Jaha.